Habari za muda huu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyo ada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Karibu kwenye utabiri wa siku ya leo ya Jumanne, siku ya tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka huu 2025. Nianze kwa kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe chaneli yetu na huenda leo ni mara ya kwanza unakutana na masomo yetu, basi usiache kusubscribe na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa miongoni mwa wadau ambao watakaopewa taarifa pindi tunapoweka somo jipya. Tukienda moja kwa moja kwenye utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumanne, siku ya tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka huu 2025. Tuanze kwa kuitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, kuna kazi mpya ambayo utakayoianza hivi karibuni. Kazi hiyo utapata pesa na malipo yako yatakuwa ya uhakika, ila unashauriwa kuwa makini katika matumizi, kwa maana mahitaji yako yataongezeka. Unashauriwa kuangalia kwa makini huo mradi mpya wenye maslahi mazuri. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo simu itaita kutoka kwa mtu aliyekudharau kipindi cha nyuma. Alikuacha kwa kejeli, ila habari zako zilizo njema zimemfikia na anakutafuta sana. Kwenye upande wa magonjwa katika siku ya leo ya Jumanne, utasumbuliwa na maumivu ya viungo. Kazi na biashara, mambo yako ni mazuri leo, kila utakachogusa kitakuwa kizuri. Kwenye upande wa manukato ya bahati siku ya leo ya Jumanne, kwa wewe mwenye nyota ya punda, manukato yako ya bahati ni manukato aina ya jasmine. Rangi ya bahati ni rangi ya kijani yoyote, iwe kijani mgomba, kijani iliyokoza na kadhalika. Kwenye upande wa mafusho siku ya leo ya Jumanne, unaweza kutumia ubani wowote ila uuchanganye na chumvi ya mawe. Kitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, siku ya leo ya Jumanne, kutana na ndugu au jamaa zako, leo wanakuhitaji sana. Kuna masuala ya pesa yataibuka na watakupatia jukumu kusimamia kazi hiyo. Siku ya leo ya Jumanne utapokea simu itakayokuwa na manufaa kwako. Katika upande wa mapenzi na mahusiano, siku ya leo unashauriwa utulie kimya, yaani uwe mpole ili siku yako iishe salama. Kwenye upande wa magonjwa, siku ya leo ya Jumanne hali ni shwari, hakuna tatizo. Kazi na biashara katika siku ya leo ya Jumanne mambo yako yatakaa vizuri, jiamini na uwekeze nguvu zaidi, utafanikiwa. Manukato yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumanne ni manukato aina ya Lilies of the Valley. Rangi ya bahati ni rangi ya kahawia au brown. Mafusho yako ni ubani mashtaka au ubani mushtaka. Ukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya mapacha. Katika siku ya leo ya Jumanne, kutana na viongozi wa nyumbani kwenu. Kuna suala la nduguyo linahitaji ufumbuzi. Suala la malezi ya mtoto litaibuka. Tumia busara kulimaliza tatizo hili na jitahidi uwepo nyumbani leo. Hii itakusaidia kutatua mambo yako mengi. Safari zako sio nzuri siku ya leo ya Jumanne. Wewe mwenye nyota ya mapacha, kwenye upande wa mapenzi na mahusiano siku ya leo ya Jumanne, tumia muda mwingi kuelezea uhalisia wako. Hii itakusaidia kujiongezea uaminifu. Kwenye upande wa magonjwa, leo utasumbuliwa na homa za hapa na pale. Kazi na biashara, kwa wewe mwenye nyota ya mapacha siku ya leo ya Jumanne, leo unashauriwa usio wa kwanza kwa lolote, kwa maana utafedheheka. Kuwa makini hali hiyo isitokee, unaweza kuathirika sana. Jiweke nyuma nyuma sana ili kuepuka matatizo kwenye kazi na biashara yako. Manukato yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumanne ni manukato aina ya frankincense. Rangi ya bahati ni bluu ya aina yoyote. Mafusho yanayokupendeza kutumia siku ya leo ni mafusho ya sandarusi. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, kunahitajika msaada mkubwa nyumbani kwenu na utapokea taarifa za kukamilika kwa taratibu za kupatiwa mkopo uliouomba. Sasa shughulikia masuala ya watoto na elimu. Usijiingize kwenye kutekeleza jambo ambalo haukulipanga kabla. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, tumia vizuri muda wako leo na uwathamini watu wako wa karibu. Siku hii ni nzuri sana kwako. Kwenye upande wa kazi na biashara, siku ya leo kukutana na mtu amevaa vibaya lakini akakuchekea au akakufurahia na haumfahamu.
basi jua upo na nuru nzuri na utafanikiwa mipango mingi kwa namna usiyoitarajia. Manukato yako ya bahati ni aludi, rangi ya bahati ni rangi nyekundu, mafusho ni ubanijawi. Kitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Simba. We mwenye nyota ya Simba, leo ni siku yenye matatizo kwa upande wako, utajikuta unapokea lawama na shutuma zisizokuhusu. Kuwa makini na mwenendo wako, utajikuta unapata tatizo la kushtukiza. Hivyo jiepushe na makundi ya watu wasiofaa. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, katika siku ya leo ya Jumanne, tafuta msaada kwa wakubwa, utafanikiwa kutatua changamoto zinazokukabili. Magonjwa katika siku ya leo ya Jumanne, wewe mwenye nyota ya Simba leo utasumbuliwa na kichwa, hasa hasa kizunguzungu, ila usijali, huo ni upepo tu unapita. Kwenye upande wa kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya Simba siku ya leo ya Jumanne, upepo umekaa vibaya leo, fanya sana maombi. Manukato yako ya bahati ni manukato aina ya maira, rangi ya bahati ni kijani mpauko, mafusho ni udi wa chenga. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke katika siku ya leo ya Jumanne utaelewana na kila mtu. Leo ni siku nzuri kufanikisha malengo yako. Chukua jukumu la kusuluhisha mgogoro uliopo na utapokea majibu mazuri kuhusiana na mkataba mpya wa kazi. Safari zako ni nzuri, endelea kujiamini leo. Kwenye upande wa mapenzi na biashara, siku ya leo ya Jumanne, uliyekosana naye atajirudi na kutaka kudumisha urafiki wenu. Leo utajikuta unafurahia mahusiano yako mapya. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, kwenye upande wa magonjwa katika siku ya leo ya Jumanne utasumbuliwa na muwasho mwilini. Kwenye upande wa kazi na biashara, leo haja zako zitatimia na hautapata madhara yoyote kwenye kazi zako. Vivyo hivyo kwenye upande wa biashara. Manukato yako ya bahati siku ya leo ya Jumanne ni manukato aina ya jasmine. Rangi ya bahati ni cream. Mafusho anayokufaa kutumia ni mafusho aina ya kachiri. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani, leo ni siku yenye mitihani midogo midogo ambayo inakuhitaji kufikiria sana kabla ya kufanya maamuzi. Tumia muda wako kufanya ibada kwa imani yako na usisahau kuwaombea waliotangulia mbele za haki. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, kuna mvurugano katika mahusiano yenu. Kuna dalili za kuachana. Leo utapokea taarifa mbaya kutoka kwa mwenzio, habari za maafa au maziko zitakufikia. Siku ya leo ya Jumanne, epukana na masuala ya mahusiano, kwa leo hayana mwisho mzuri. Kwenye upande wa magonjwa, kwa wewe mwenye nyota ya Mizani, leo unaweza kupata changamoto za majeraha madogo madogo ambayo yanaepukika kama utakuwa makini. Kwenye kazi na biashara, katika siku ya leo ya Jumanne, kazini kwako utazidi kuheshimika na utapata hadhi zaidi. Nyota yako au heshima yako itapanda, na kama unafanya biashara basi mambo yatafunguka na utafanikiwa. Manukato yako ya bahati kwa wewe mwenye nyota ya Mizani ni manukato aina ya miski. Rangi ya bahati siku ya leo ya Jumanne ni rangi ya orange. Mafusho ni mafusho ya rozi maua. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge, leo kuna safari ya ghafla ya kwenda kwenye maziko au utapokea mgeni, lakini atakuja na habari zisizofurahisha. Kuna dalili ya kuondokewa na hali ya ugumu wa mambo yako. Hali hiyo itakuwa nzuri baada ya kurudi safarini. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, siku ya leo ya Jumanne, uhuru unaoutaka utaupata na haja zako zitatimia, ila zidisha umakini usije kupeperusha huyo ndege wako. Kwenye upande wa magonjwa, siku ya leo ya Jumanne utasumbuliwa na tumbo. Manukato yako ya bahati ni manukato aina ya lavenda. Rangi ya bahati ni rangi ya njano iliyopauka. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, si nyingine, hii ni nyota ya Mshale. Wewe mwenye nyota ya Mshale, mambo yako mengi yatabadilika na kwenda vizuri, hususan kwenye shughuli zako. Siku ya leo utaona mafanikio, utapata ukitakacho bila usumbufu wowote. Utapokea mgeni kutoka nje ya nchi. Mgeni huyo atakuja na habari nzuri. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo hali ni shwari na utapokea zawadi kutoka kwa mwenza wako. Zawadi hiyo ipokee kwa upendo bila kujali ni zawadi gani, ndogo au kubwa. Kwenye upande wa magonjwa, siku ya leo ya Jumanne utasumbuliwa na tumbo kujaa gesi.
Kazi na biashara, siku ya leo ya Jumanne utapokea taarifa ya kuhamishwa kitengo kwenda kwenye kitengo kingine na utaongezewa mamlaka yatakayokupa heshima kubwa. Jitahidi kutokupokea kila wazo unalopewa, mengine yana madhara kwako na yatakurudisha nyuma. Manukato yako ya bahati siku ya leo ni manukato aina ya rose, rangi ya bahati ni rangi ya cream, mafusho ni ubani mweusi. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mbuzi. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, kila utakachofanya kwa leo ukiwa peke yako hakitaenda sawa. Unatakiwa ufanye jambo kwa kushirikiana na jamaa au rafiki zako. Hao wenzio watakuchagua wewe uwaongoze na mtafanikiwa. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo ni siku nzuri kwako kupata marafiki wapya wenye msaada mkubwa kwako. Mpenzi uliye naye atakupa wazo zuri, mpe nafasi ya kumsikiliza. Kwenye upande wa magonjwa, leo ni shwari, hakuna tabu. Kazi na biashara, kazi zako zinahitaji nguvu kubwa sana leo. Biashara yako pia inahitaji ubunifu mkubwa. Kwenye upande wa manukato, manukato yako ya bahati ni manukato aina ya lavenda. Rangi ya bahati ni rangi ya pinki. Mafusho ni ubani maka. Ukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo, leo utakutana na vikwazo kwenye shughuli zako na utagundua kwamba ule uadui bado upo. Kuna mtu anatumika kukuhujumu. Nenda kwa mtaalamu akusaidie kabla hujakwama kabisa. Siku ya leo ya Jumanne utapata maudhi sana, na siku hii itakuwa ya hofu na mashaka. Utakosa amani kwa ujumla. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, leo ni siku ya kula raha tu kwenye mapenzi, na kwenye mahusiano ya kijamii kila kitu kitakuwa sawa. Magonjwa, hakuna tatizo leo. Kazi na biashara, kazi na biashara unashauriwa kuwa makini sana kazini leo, mambo sio mazuri. Unashauriwa kuwa makini sana kazini leo, mambo sio mazuri. Kwenye biashara yako unapaswa kuvumilia dharau na kejeli za wateja wako. Manukato yako ya bahati ni manukato aina ya lavenda. Rangi yako ya bahati ni rangi ya kijani. Mafusho ni udi wowote. Tukitazama nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya 12, ni nyota ya samaki. Leo unashauriwa kuanza mambo yako yote upya. Huko nyuma umekumbana na hali ya kukwama na vizuizi vingi. Basi leo utapata kitu cha thamani au taarifa mpya zenye kufurahisha sana, na haja zako zitatimia bila shaka yoyote siku ya leo. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, utapata rafiki mpya, na leo utapata furaha na habari njema zitakufikia kuhusu mahusiano yako. Magonjwa, kwenye upande wa magonjwa katika siku ya leo ya Jumanne, macho yatakusumbua. Kwenye upande wa kazi na biashara, wewe mwenye nyota ya samaki, mafanikio yako ni makubwa kila upande. Ongeza bidii na ufanye kweli kwenye siku ya leo iliyojaa neema na baraka kwako. Manukato yako ya bahati katika siku ya leo ya Jumanne ni manukato aina ya maira. Rangi ya bahati ni rangi nyeupe. Mafusho ni kashikashi maua. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tunashukuru kwa kutupa muda wako na kutenga sikio lako kwa kufuatilia na kusikiliza somo letu la leo. Nikutakie ufuatiliaji bora na usikivu makini wa vipindi vyetu vijavyo. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.